Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kwa kushirikiana na taasisi ya Mwalimu Nyerere, yaani the Mwalimu Nyerere Foundation, zinaujulisha umma kwamba tarehe 21 Oktoba mwaka 2016 kutakuwa na maadhimisho ya miaka 50 tangu kuanzishwa kwa Tume ya Kudumu ya Uchunguzi wa Malalamiko ya Wananchi kuhusu matumizi mabaya ya madaraka yatakayofanyika katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana. Mgeni rasmi katika maadhimisho hayo atakuwa Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, mbunge, ambaye atamwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kauli mbiu ya maadhimisho hayo mwaka huu itakuwa ni utawala wa sheria ndio msingi mkuu wa utawala bora, au kwa Kiingereza tunasema rule of law is the foundation for good governance. Aidha, maadhimisho haya yanalenga kuangalia uzoefu tulioupata na kujifunza kutokana na mafanikio, mapungufu na changamoto zilizojitokeza katika kipindi hicho, kwa lengo la kuangalia hali ilivyo hivi sasa, ikiwa ni tathmini ya kuona iwapo Tume ya Kudumu ya Uchunguzi ilifikia matarajio ya wananchi au la, na kuona jinsi ambavyo Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora imeendelea na majukumu ya Tume ya Kudumu ya Uchunguzi tangu mwaka 2001 hadi sasa. Pamoja na kongamano litakalofanyika, maadhimisho haya yatatumika kutambua michango ya watu mbalimbali katika kuinua masuala ya utawala bora nchini. Kwa upande wa kongamano, miongoni mwa mada zitakazowasilishwa ni pamoja na chimbuko, changamoto na mafanikio ya Tume ya Kudumu ya Uchunguzi mwaka 1966 hadi 2001. Mada nyingine itakayowasilishwa ni uzoefu wa Afrika wa taasisi za Ombudsman, yani African Experiences with Ombudsman Institutions, itakayowasilishwa na mwakilishi kutoka Jumuiya ya Taasisi za Uchunguzi wa Malalamiko ya Wananchi na Wapatanishi Afrika, yani African Ombudsman and Mediators Association, AOMA. Profesa Palamagamba Kabudi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam atawasilisha mada itakayoangalia kutoka Tume ya Kudumu ya Uchunguzi hadi Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, tathmini linganifu ya changamoto zilizopo na matarajio. Aidha, Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mstaafu Damian Lubuva atatoa hotuba itakayoeleza uzoefu wake na Tume ya Kudumu ya Uchunguzi, ukizingatia kuwa alifanya kazi kama mwanasheria wa tume hiyo na baadaye kushika nyadhifa muhimu hapa nchini. Hivyo, Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora inapenda kukumbushia umuhimu wa kuzingatia utawala wa sheria, na kwa kufanya hivyo tutakuwa tunamuenzi hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na kudumisha mawazo yake ambayo ndio ulikuwa msingi wa kuanzishwa kwa Tume ya Kudumu ya Uchunguzi.
Niseme kwamba tume imeanzishwa pamoja na mambo mengine, wajibu wake ni kuishauri serikali na mamlaka mbalimbali za serikali, na kwa sasa tume inashauri hata asasi ambazo za kibinafsi ambazo tunaona zinapaswa kushauriwa pale inapotenda visivyo. Kwa hiyo tume inaendelea kufanya kazi hiyo, lakini utendaji wa kazi hiyo kwa mujibu wa sheria ya tume sio lazima itangaze kila inachokifanya. Na kuna kipindi au mara kadhaa tume huwa tunatoa matamko kupitia ninyi waandishi wa habari, mmekuwa mkiyaona, hususan pale ambapo misingi ya utawala bora inakuwa imekiukwa. Tunapitishia kwenu na ninyi huwa mnatusaidia sana. Ni wadau wazuri sana wa Tume ya Haki za Binadamu na mnafikisha kwa umma, na kupitia hilo basi inafika serikalini. Kwa hiyo sio kweli tume imepoteza meno. Na ukienda kuiangalia sheria ya tume Ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, hususan kifungu cha 28 cha sheria namba 7/2001 ambacho inaitaka mamlaka iliyopewa ushauri au mapendekezo na tume kuyatekeleza, na tume huwa inafuatilia baada ya miezi mitatu. Na hii inaonyesha nguvu au mamlaka ambayo tume ilionayo katika kuhakikisha kwamba mapendekezo yake au maoni yake au ushauri wake unatekelezwa na mamlaka mbalimbali za binafsi au za serikali. Na kama mtakavyoona kwenye nyaraka yetu ambayo tunayo ambayo itapitishwa kwenu, pamoja na mambo mengine, tume inakwenda kujadili mafanikio na changamoto kuanzia Tume ya Kudumu ya Uchunguzi hadi sasa. Ila tu nisisitize kwamba tuna mafanikio ya kutosha ambayo Tume ya Kudumu ya Uchunguzi inajivunia, ambayo na sasa zile shughuli zinafanywa na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora.
Gazeti lako la Amani linakuletea promotion kabambe ya Chemsha Bongo, ambapo msomaji unaweza kujishindia shilingi 500,000 kila wiki au tiketi ya ndege kwenda na kurudi Dubai na kukaa kwa siku 3. Unachotakiwa kufanya ni kununua gazeti lako la Amani kila Alhamis na kushiriki Chemsha Bongo iliyomo gazetini.